Karibu sana kwenye mwendelezo wa sehemu ya tatu ya sakata lililotokea Chanika inayohusisha familia ya Bwana Stefano pamoja na mke wake Maisha, ambapo Maisha alijifungua mtoto, lakini kuna mazingira ambayo yaliyotokea na hatimaye ukapata taarifa ya mtoto wao kufariki. Wao bado hawajaamini kuhusiana na mazingira ambayo yamepelekea mtoto huyo kufariki dunia, lakini kwa mujibu wa madaktari ni kwamba walifanya jitihada ambazo zinawezekana kumpeleka mtoto huyo hospitali, maana mara baada ya kuzaliwa alionekana kwamba alipata kidogo matatizo ya kiafya. Kwa hiyo madaktari wa hospitali ya Nguvu Kazi walifanya vile ambavyo wanaweza kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha ya mtoto huyo, lakini hatimaye mtoto huyo akafariki dunia. Upande wa familia hawataki kukubali kutokana na baada ya mtoto kuzaliwa hakuoneshwa, lakini pia hawana uhakika kama huyo mtoto ambaye amefariki na mwili wake uko pale Amana kama ni wa kwao. Tulifanya sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, na huu ni mwendelezo wa sehemu ya tatu ambapo tuliishia. Dedi wa manispaa ya Ilala aliunda kamati kwa ajili ya kwenda kuchunguza swala hili ambalo limeleta utata kidogo, lakini kwa bahati nzuri baada ya kikao hicho kufanyika cha wanakamati na familia, tulipata wasaa baada ya kikao hicho kufanyika kuzungumza na msemaji wa familia ambaye yeye ni baba mkwe wa Stefano, ambaye ni baba mzazi wa Maisha ambaye ni mama. Mzee alizungumza na sisi na kutupa ushirikiano matokeo ya kikao ambacho kilifanyika, na hivi ndivyo ambavyo mzee alizungumza kuhusiana na kikao hicho.
Pale bwana tulishindwa kupata mwafaka kwa sababu wao walikuwa wamelazimisha sisi kwa mwili ambao sisi hatuufahamu.
Ndio.
Kwa hiyo badala ya kushindana, matokeo yake mimi niliwauliza, kwani nyinyi mnajiuliza nyinyi ndio tume? Wakati hili swali lishafika kwenye tume? Wakasema bwana, kuna dokta mmoja akasema mimi nikamwambia tume gani ambayo mimi sielewi, mtu ajitokeze kama anasema hii ni tume, mimi siwezi nikaelewa kitu kama hicho.
Ndio.
Kwa hiyo pale ikawa tumeshindwana, alafu akatuambia twende kwa serikali ya mtaa. Tukaenda, mwenyekiti akasema mimi nina uhakika 90% kwamba hiyo mwili ni wa mtoto wenu. Nikamwambia una uhakika gani, umepata vipimo gani kabisa?
Mwenyekiti alisema kwamba ana uhakika wa 90% kwamba ule mwili wa mtoto wenu.
Mwenyekiti yule wa mwenyekiti akasema kwamba ule mwili ni mwili wa mtoto wetu. Mimi nikamwambia sio kweli, kwa sababu una uthibitisho gani kwamba ule mwili ni wa mtoto wetu? Akasema mimi nina uhakika huo, lakini nikamwambia bwana, mmoja anasema kwamba una uhakika huo bwana, ile jambo mimi sina yani uhakika kwamba ule mwili kweli ni wa mtoto wetu. Kwa hiyo tulibishana tukafikia katika hatua tulikuwa na polisi kata pale. Polisi kata akasema kwamba bwana, nyinyi japo mnabisha hivyo, mimi ni polisi kata. Nikamwambia hata kama ni polisi kata, lakini wewe hapo huwezi kutulazimisha sisi na pia kwa sababu ni polisi kata utulazimishe sisi twende tukachukue mwili tusiofahamu.
Ndio.
Akasema basi kama hivyo, yule mwenyekiti akasema kama ni hivyo basi turudi kwenye upande wa nani, mmoja ofisini kwangu. Yule polisi kata akasema mmoja ofisini kwangu, nipe barua muende kwa mkuu wa kituo ili muende mkachukue karatasi mwende nyinyi kwenda.
Ndio.
Tukaenda. Ulipofika kwa yule nani, kwa yule polisi kata ofisini kwake, aka watu wa kazi ambaye ni mkuu wa kituo.
Ndio.
Alipowasiliana yule mkuu wa kituo, mkuu wa kituo akasema kwamba bwana, hilo swala kwangu lishanifikia na ni kubwa, mimi siwezi nikalifuatilia hilo swala, mimi siwezi nikakabisa hilo swala.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni hivyo, waruhusu wao waende kwa mkuu wa mkoa au sehemu yoyote nyingine ambayo wanaitaka, lakini kwa mimi hilo swala limenishinda.
Okay, pengine mlikwenda sasa, mlishafanya hiyo hatua ya kwenda kwa mkuu wa mkoa kueleza tatizo lenu ambalo linawasibu?
Hilo swala kwa kusema kweli bado hatujafikia hatua ya kwenda, ili mradi kwa sasa hivi kuna yule mkwe wangu yule ambaye mwanamume yule mtoto wangu ndio anafuatilia mpango wa barua ili aende afike kwa mkuu wa mkoa.
Ndio. Pengine msimamo wa familia ni nini kwenye hili sakata zima la Bwana Stefano pamoja na mke wake Maisha?
Yaani msimamo wa familia, kama familia tunahitaji sisi tupewe mtoto wetu akiwa yuko hai, kwa sababu swala kutuambia kwamba yule mtoto kwamba yeye amefariki kama wanavyotuambia wao, sisi hatuna uhakika kwamba, kwa sababu hili swala lilikuwa ni swala wamejificha, limejificha.
Ndio.
Kwa hiyo sisi msimamo wetu tunahitaji tuletewe mtoto wetu akiwa yuko hai na kutuambia kwamba eti hilo jambo la yake hatuamini kwamba alikuwa amefariki.
Naam, natumai umesikiliza upande wa msemaji wa familia ambaye ni baba mkwe wa Stefano. Yeye bado msimamo wa familia umeendelea kutokuamini kwamba mtoto wao amefariki. Wao wanaamini mtoto wao yuko hai na pengine wameshindwa kuwa na hata na imani na kamati ambayo iliundwa kwa ajili ya kwenda kulichunguza sakata hili. Kikao hicho ambacho kilifanyika kikijumuisha familia ya Bwana Stefano pamoja na serikali ya kijiji lakini na viongozi wa hospitali ya Nguvu Kazi kilishindwa kufikia mwafaka kutokana na msimamo wa familia hiyo na mazingira ambayo yametokea. Sasa nikaona sio vyema, ngoja nizungumze na baba Stefano ambaye yeye ndio muhusika mkuu wa moja kwa moja kwenye hili sakata kuhusiana na je, kikao kilikuwaje na matokeo yalikuwaje. Hivi ndivyo ambavyo yeye alizungumza nasi.
Mimi naongea kwanza, mimi kuhusu kamati.
Ndio.
Kamati mimi sijaiona. Maana kila aliyekutana naye alikuwa amejitambulisha utofauti na kamati. Kwa sijaona kamati yoyote, ila nimesikia tu kamati imeundwa kwa ajili ya kufuatilia swala hili, lakini mimi sijaona kamati kuja pale kuuliza upande wangu mimi inakuwaje.
Ndio.
Na pia vile vile mimi mpaka sasa hivi ninachotaka mimi ni mwanangu.
Ndio.
Yaani hiyo ndio kauli yangu ya mwisho. Mimi namtaka mwanangu basi. Maana hata Amana kwenyewe kule wanasema huyu mtoto tarehe hiyo mtoto hajaje. Mara kwa
Amana wanasema
Amana wanasema taarifa hizi hawana.
Hawana za hiyo tarehe 8 ambayo wao wanadai kwamba mtoto alipelekwa kule.
Unaona? Na bado pia vile vile mimi nikauliza. Nyie mnasema mambo yaishi, basi hata mngenionyesha nesi aliyempokea yule mtoto. Ni nani, akanielezea jinsi ilivyokuwa, lakini mimi sijamuona nesi aliyempokea yule mtoto Amana, wala dokta, wala nesi aliyempeleka yule mtoto Amana kule.
Ndio.
Kwa mimi ninachotaka tu mimi ni mwanangu mpaka sasa hivi.
Pengine hali ya mke wako ambaye ni Maisha, yeye hali yake ikoje? Unamuonaje? Yuko vizuri? Yukoje hali yake mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi mimi nashukuru Mungu, mke wangu wa jambo. Jana tulimempeleka kwa dokta kusafisha kidonda. Kasafisha kidonda na ameambiwa anaendelea vizuri. Nadhani hata swala la kwenda kwa dokta tena limeisha.
Ndio.
No, na amepewa dawa za kutumia, kidonda kinaendelea vizuri. Nashukuru Mungu, hata ile kufagia anafagia.
Ndio.
Hata kutembea spidi imeongezeka. Kwa hiyo anaendelea vizuri mke wangu, mimi nashukuru Mungu.
Stefano anachodai ni kwamba yeye anachohitaji kwa sasa ni mtoto tu na si vinginevyo. Ukiwasikiliza hawa watu inaonyesha kabisa wamepoteza ile imani ya kwamba mazingira ambayo yametokea kwenye kifo cha mtoto wao hayajawaridhisha, na ndio maana pengine hawaamini huenda hata huyo mtoto aliofariki sio kwao. Wanachotaka wao ni mtoto wao tu. Hapo ndipo ambapo sakata limefikia. Familia inahitaji mtoto, na mpaka sasa hivi bado kamati iliyoundwa pamoja na familia hiyo haijafika mwafaka. Tulimpigia Dedi wa manispaa ya Ilala na kuzungumza naye kuhusiana na hii ishu, ile kamati ambayo iliundwa ilipewa muda wa siku 4 imefikia wapi? Huyu hapa ni Jumanne Shauri, Dedi wa Ilala, alizungumza nasi na kutupa majibu yafuatayo kuhusiana na mwendelezo wa kamati iliyoundwa. Nataka kuulizia kuhusiana na lile sakata la Chanika kuhusiana na familia ya Bwana Stefano pamoja na mke wake Maisha, kuhusiana na ile tume ambayo uliiunda kwa ajili ya kwenda kuchunguza, imefikia wapi mheshimiwa?
Uchunguzi bado mpaka Jumatatu tuwasiliane.
Ndio. Kwa
Tuwasiliane Jumatatu, asante.
Jumatatu tutakuwa na matokeo kamili. Naam, nafikiri umemsikiliza Ded ambapo ametuhakikishia kwamba siku ya Jumatatu atakuwa na majibu kamili ya kutujibu, lakini pia umeweza kumsikiliza msemaji wa familia ambapo ametoa wito kwa waziri wa afya Dr. Ummy Mwalimu kuingilia kati sakata hili na kuomba msaada zaidi, kwa maana ya kwamba palipofikia wao hawawezi. Lakini pia hata mkuu wa kituo ambayo walimfuata kwa ajili ya kupata chochote kitu, yeye amezungumza kwamba hili swala liko juu yake na pengine amewapa go ahead ya familia hiyo kwenda kwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya kupata matokeo ni kitu gani ambacho kitaendelea.
Mwendelezo wa sakata hili kutokea kule Chanika bado tunaofuatilia. Zamaradi TV tumeitoa hii story kutokea Chanika na kukuletea wewe popote pale ambapo unaitazama right now na kuisikiliza, ambapo leo tumefanya mazungumzo kwa njia ya simu na familia pamoja na upande wa serikali, ambapo wao wametueleza kwamba uchunguzi bado unaendelea, ingawa Stefano ambaye ni baba mzazi wa mtoto ambaye anadaiwa kufariki amesema yeye anachohitaji mtoto, na pengine siku ya Jumatatu ambayo atakwenda kwa mkuu wa mkoa kwenda kulipeleka hili swala, lakini pia siku hiyo hiyo ya Jumatatu ndipo ambapo tutapata ni nini matokeo ambayo kamati imefikia iliyoundwa na Ded wa Ilala, Mheshimiwa Jumanne Shauri. Mimi naitwa Chombo nikikuendeleza kwenye mwendelezo wa sehemu ya tatu. Tafadhali kaa na sisi kwa ajili ya kusubiri mwendelezo wa sehemu ya nne ambayo Jumatatu itakuwa inatoka exclusive baada ya kamati kutoa matokeo yake, lakini baada ya pia familia hii kwenda kupata matokeo ama kwenda kupata hatua zaidi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Kunenge. Mimi naitwa Chombo, unaweza ukawa na mimi pia kupitia akaunti yangu ya Instagram natumia EM Chombo, lakini unaweza ukatufollow sisi kupitia Instagram page tunatumia Zamaradi TV, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Zamaradi TV uweze kuwa kwanza kupata mwendelezo wa sehemu ya nne ya kisa kutokea Chanika.